Shida ile Young Africans, moja katika mtihani mgumu uliopo pale Young Africans, wachezaji wote waliopo pale wamedeserve kudominate namba kule. Kuna mabaraka kaka, yani Young Africans, Joyce Lomalisa Kouassi Otahulali yao, Jobu Baka Diara. Ukija nje upande huu unamkuta kuna mwanaume huku unamkuta tayari kashatulia Nickson Kibabage. Ukija huku Kibwana Shomari au nakwambia nani au ni tunasema kwamba super sub, wachezaji wa pembe wa nje backup yani. Ukija katikati una Gift Fred, una Bakari Nondo Mwamnyeto, beki ya nchi, si umenielewa? Ukija pale katikati unamkuta Daktari Khalid Aucho mwenye kutibu matatizo yote. Daktari Khalid Aucho yupo pale. Pale kwa Aucho juu yake unamkuta Mudathiri Yahya basi. Can you imagine, nje una Zawadi Mauya kwenye eneo hilo. Una Sheikhan kutoka Zanzibar eneo hilo hilo naloongea na wewe. Lakini ukienda juu pale unamkuta mwamba wa Ouagadougou kutoka Burkina Faso, Stefan Azizki. Yes, pale chini pia una Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Regla, miaka 20 ndani ya football ya Tanzania. Hajawahi kudrop kiwango. Mchezaji pekee ambaye mwili wake umeumbwa na aluminium na sio na udongo. Yule mwamba hata ukimgonga agongeki. Yaani ukimgonga unapata injury wewe. Sifa ya Mkude ukimchezea alafu unaumia wewe. Moja katika sifa za Mkude, kimfanyia wewe alafu unaumia wewe. Ndio maana akaitwa nungu nungu, yani ashikiki, yani ukimgusa umejichoma mwenyewe yule mwamba.
Fulani hivi jitu.
Tupo pale jitu mtu mswitu ndo lile. Juu pale, hiyo ndo Yanga nakutajia kaka. Yaani kama unataka kuijua Yanga ndo hii nakutajia. Juu pale una mwanaume kutoka Burkina Faso, Stefan Aziz Ki, magician player. Afcon nzima inamjua yule mwamba. Sio, umenipata vizuri? Hapo kwenye eneo hilo la namba 10 hapo kuna wakati mwingine unaweza ukamkuta kaja Peedo Pacome Zouzoua. Bwana hilo. Namba 10 hiyo kuna siku akiamka vizuri Maxi Mpia Nzengeli anakichafua. Alafu pembeni una Nzengeli, juu na Augustine Okrah Magic. Can you imagine Okra akikaa nje una Faridi Musa Maliki kule. Kiungo balaa kweli kweli. Farid Mussa akienda nje una Dennis Nkane. Hiyo Yanga kaka. Akienda nje Dennis Nkane au Nzengeli akiwa ameenda nje unamkuta Kenneth Musonda amekula mbavu. Si unanielewa? Yaani hao wachezaji wanaweza kwenda kucheza World Cup wakarudi na kombe hapa. Kwenye namba 9 sijamaliza. Oh, ni sana wamesha. Namba 9 una Clement Mzize. Alafu na mwanaume Joseph Gwede. Joseph Gwede, kuna mchezaji wa Kolo Chakavu alikuwa hilo jina hajalifahamu vyema namna linavyoandikwa. Kabla ya mechi ya Aprili 20 ile, sawa, wakaitana kikao pale hivi, akauliza wenzake, huyu mchezaji ni kapteni, ni si kapteni, ni si kapteni wa Kolo Chakavu. Akauliza wenzake, kwani Gwede linaandikwaje? Gwede akamsikia. Gwede akamsikia. Akamwambia usijali, akamuonesha bega, utasoma. Basi ilivyopigwa na Khalid Aucho, Gwede alitoka hivi kama kipanga nyuma yake, shwa akapita. Yule mwamba akaisoma inavyotakiwa. Joseph Gwede, mwamba anapokea mpira mbele kama Haaland vile. Mali inashushwa, anavutwa ule Mwarabu wao, sijui albino, sijui Mpemba yule. Chuma inaburuzwa kamba kambani. Mohamed Zimbwe Junior hapo ndo alijua Joseph Gwede inasomwaje. Yupo pale mbele. Hao wanaume wakienda wanapishana na Ureno, wanapishana na Argentina, wanapishana na Brazili, wanapishana na Ufaransa, alafu wanarudi hapa na kombe. Yaani kile kikosi ndo kikiundwa kiwe kikosi cha taifa. Kombe la Afcon kinachukua, kombe la mabara la kwao, ukiwapeleka World Cup la kwao, ukiwapeleka UEFA la kwao, wale wanaume wawe timu ya taifa moja, wale tu wanatosha kuchukua World Cup ya dunia mara 10 mfululizo ndani ya dunia hii, na hakuna kuwazuia. Alafu unaanza kufikiria, oh, umlete babu pale Miquissone pale acheze wapi?
Nasha kwa babu tena, washamgeuka.
Ana busara. Wewe mbona hutaki? Ah, basi mi value. Sasa unaona je ukiniita value ya bongo babu au babu value ya bongo.